Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nadhani hii inaweza ikawa ni happy new year kwa kila mmoja, lakini right now dakika hii ambao unanisikiliza kutokea hapa HBTV moja kwa moja, tukiwa bado tuko eneo la tukio, naweza nikawa inform ya kwamba happy new year imeenda kwa ma celebrity wengi zaidi, karibia kila mmoja ambaye alipata airtime ya kuweza kusema chochote kile usiku wa kuamkia leo, basi ilikuwa ni time yake nzuri kabisa ya kuweza kuongea na watu wake ambao yeye alikuwa anaona anawapenda. Sasa miongoni mwa watu ambao sasa hivi tunawaangalia kwa jicho lake, huyu ni madam, lakini pia ni kibosile fulani hivi. Kama nakumbuka kwenye mashindano ya BSS tulipomweza kumpata Mesha Amazing, alikuwa ni moja kati ya mabosi pekee ambao aliweza kuamua mpaka kufikia hatua ya kumfikisha Mesha Amazing kwenye ile stage, kuanzia anapambana kwenye vikundi, mtouano, mpaka anakuja sehemu ya top 5, mpaka anaingia top 3, mpaka anakuja kuibuka kama mshindi. Basi Miss Poulsen ni mtu pekee ambaye ameweza kumwezesha kuweza kufikia hiyo level ambayo ni kubwa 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 mno kwa upande wa Mesha Amazing. Sasa unaambiwa kwamba madam ameungana na Watanzania kuweza kusherehekea mwaka mpya ambao umeingia ambao ni 2020, na alichokifanya yeye ameenda kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram akaweza kuposti kapicha fulani hivi ambako ni kapicha ambako alikapiga eneo ambalo bado sijalifahamu, lakini ilikuwa ni eneo I guess ni Tanzania hapa hapa kwetu tu, kwa sababu ya mazingira ambavyo yanaonekana na ngozi ambazo ziko karibu yake. So Miss Poulsen akawa amesema watching fireworks and saying goodbye to 2019 and 2020 will be a positive vibes only and a negative vibes block, aka KANYAGA, akimaanisha kwamba tunafahamu ya kwamba kuna wimbo fulani hivi wa KANYAGA KANYAGA ambao umetoka muda sio mrefu wa Chibu Dangote. So Miss Poulsen ameamua kutumia fursa pia kuweza kutumia ule wimbo kwa ajili pia ya kuweza kuuaga mwaka 2019, ya kwamba atakanyaga kanyaga negative vibes zote ambazo zimejitokeza 2019. Mimi naitwa has_billion, of course mimi ni nani nisimshukuru Mungu kwa kile ambacho ametujalia kuweza kuona mwaka mwingine mpya. I have to say thank you God. Lakini pia inabidi niseme asante kwako wewe ambao umetune ndani ya HBTV, kwa sababu bila wewe has billion I'm nothing. Of course, naomba niwakaribisheni tuendelee kujumuika kwa ajili ya kujipatia update zote kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.